Kumekuwa na tetesi nyingi sana zinazomuhusu msanii Zuchu kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, na msanii Diamond Platnumz basi ameonekana kupata kichwa moto sana baada ya Zuchu kutuma barua yake kwenye uongozi mzima wa WCB Wasafi kuwa anahitaji kuondoka katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa viongozi wa WCB Wasafi basi wameweza kupata vichwa moto sana na kuweza kuchanganyikiwa, kwani msanii Zuchu amekuwa msanii bora sana ambaye anaingiza kipato kikubwa sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa uongozi mzima wa WCB umeweza kumuita CEO msanii Diamond Platnumz kutaka kujadili au kuongea kwa kina ni kitu gani ambacho kinamsababisha Zuchu aondoke katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini ifahamike wazi, baada tu ya Zuchu kutangaza kuachana na msanii Diamond Platnumz basi ameamua kuondoka kabisa katika record label hiyo na hataki kuwa karibu kabisa na msanii Diamond Platnumz, kwani mambo mengi ambayo amemfanyia hatamani hata kumsikia. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na Zuchu kuondoka record label ya WCB, na viongozi wamemtaka msanii Diamond Platnumz amuite msanii Zuchu ili mradi kama kuna namna ya kumuongezea mambo fulani ili mradi aendelee kusalia katika record label hiyo, basi viongozi waweze kufanya hivyo, kwa sababu Zuchu amekuwa msanii bora sana katika record label hiyo ya WCB. Tangu asainiwe katika record label hiyo basi ameleta mafanikio makubwa, kwani mziki wake ambao anaufanya ni mziki ambao unampa mafanikio makubwa, lakini pia unamuingizia pesa nyingi sana, na wengi tunafahamu katika record label ya WCB basi asilimia 60 zinaingia katika record label, lakini asilimia 40 ndipo anapata msanii. Sasa ukiangalia kwenye mapato ya Zuchu msanii Diamond Platnumz akichukua asilimia 60 basi ni mapato mengi sana, na msanii Zuchu anabakiwa na kidogo tu cha asilimia 40. Sasa Zuchu akaona hahitaji tena kuendelea kupata unyonyaji huo, anahitaji kuondoka na kuvunja mkataba wake rasmi, japokuwa amepata masharti magumu sana, na uongozi umeweza kumuita kujadili upya mkataba wa Zuchu, kwani wanahitaji kuweza kumuongezea mambo fulani ili mradi aendelee kusalia, ikiwemo kumpunguzia asilimia za kumkata hizo asilimia 60, basi angalau waweke 50 kwa 50. Sasa Zuchu bado hajaeleweka kuwa ofa hiyo ameikubali au ameikataa, kwani uongozi wa Wasafi unaonekana kumbembeleza sana Zuchu aendelee kusalia katika record label hiyo, lakini pia kumwambia msanii Diamond Platnumz aweze kuongea naye kwa karibu, kwani msanii Zuchu atakapoondoka katika record label hiyo mambo mengi sana yataweza kutokea, ikiwemo kushuka kwa kipato kikubwa cha record label hiyo ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.